Zetu, bibi zetu waliweka kipaumbele utani, makabila kwa makabila, hata kwa mabinamu. Nimechoshwa na utani, naomba nitumie fursa hii kupata haki yangu ya msingi.
Unamaanisha nini?
Sipendi kuona machozi yako, naomba nikufanye uwe wa furaha. Mwili wangu upo tayari kukamilisha hitaji langu la mwili.
Aiman, elewa, siwezi. Mimi sikutanii, sitanii, naumwa. Sitaweza kuhimili, subiri nipone. Sawa, niko tayari. Karibu mume wangu. Na kazi.
Asante.
Nikumisi.
Mimi nashukuru. Asante mke wangu.
Ngoja nimisi.
Nimekumisi pia, tena nimekumisi sana. Kwa sababu leo nimeona siku haziendi. Yaani siku zinachelewa, zinaganda, zinaganda. Sasa jamani, mimi nitawahi kweli kwenda kumuona mke wangu? Sasa haendi kabisa.
Ati wewe ulikuta.
Nimekukuta, nimefurahi.
Kwa sababu mimi nimesema.
Sijamaanisha hivyo. Nimekumisi pia, tena nimekumisi sana.
Leo nizidi.
Niambie mwanangu, unakula, unaoga.
Nitaanza kuoga. Ila alafu kesho nina safari.
Ipi tena ndo ma surprise.
Umesahau.
Sasa ungeniambia tu moja kwa moja, unanizungusha wana na wewe.
Kwa sababu muda mwingi tulizungumza.
Nakwambia kila siku mimi nazeeka. Oh, mke wangu bado mdogo, bado unaita nini? Yaani huu tu mwili. Nimekumbuka mama. Sasa kabla sijakuwekea maji, acha kwanza niandae vitu kabisa alafu. Oh.
Sawa.
Na kujilaza kabisa. Wewe unayaweza.
Nimechoka.
Hata kama bwana.
Tuvumiliane jamani, mboga zenyewe ndio kama hivyo za kuungaunga tu.
Mama, sio mboga za kwetu hizi jamani.
Ndio.
Ndio mboga za kwetu. Huyu mtoto wa nani?
Huyu mtoto wa jirani hapo. Yaani amenizoea kama ni na hata mida ile mnafika nyinyi, yuko hapo anacheza na wenzie.
Anaitwa nani? Anaitwa Kulu.
Kuluya imalizi, mbona kama atakufana na jina langu.
Wewe akafahamu mke wangu. Au mchumba wangu.
Sikatai bwana.
Anaogopa wenye mali zao, anaogopa kupigwa.
Anaogopa kupigwa.
Ndio. Baby, chumba kula. Kula. Wauli.
Au unaniogopa? Au unaniogopa?
Umenishtua.
Si mwanangu, utapona.
Mama, mara unaponikanda kuna maumivu yoyote, maumivu makubwa nasikia kiunoni.
Nafikiri hili naweza likawa tatizo kubwa, na hiyo dawa sidhani kama itamsaidia.
Kwa nini?
Inabidi tumpeleke hospitali, maana anajisikia maumivu makali kiunoni, mguuni hana tatizo.
Mke wangu,
Siwezi tena kuinuka mume wangu.
mimi nahisi ni utani.
Hana tatizo lolote. Tumefanyia check up ya mwili mzima, iko poa.
Dokta,
Haina haja ya kuogopa. Atapewa dawa maumivu tu. Atakuwa poa.
Hata kama ukinichoka, mimi sikuchoki. Wakati mwingine utani hauleti maana. Ingawaje babu zetu, bibi zetu waliweka kipaumbele utani, makabila kwa makabila, hata kwa mabinamu. Nimechoshwa na utani, naomba nitumie fursa hii kupata haki yangu ya msingi.
Maisha nini?
Sipendi kuona machozi yako. Naomba nikufanye uwe wa furaha. Mwili wangu upo tayari kukamilisha hitaji langu la mwili.
Aiman. Aiman. Elewa siwezi. Mimi sikutanii, sitanii naumwa. Sitaweza kuhimili, subiri nipone. Sawa, niko tayari.
Aiman! Aiman! We Aimani! Mtoto mama mimi anisikii ninavyomuita. Sio kimekuta kitu gani tena jamani? Jikaze mwanangu, jikaze. Mwanangu si kimemkuta kitu gani? Yaani ninamuita mimi mama yake hata kunisikia anisikii. Ninamuita ili tujadiliane kuhusu ugonjwa, lakini yeye bado tu. Sasa sijui nini kilichomkuta jamani.
Mama, nahisi maumivu makali sana mwilini mwangu. Hasira zake zimesababishwa na kutopata hitaji la mwili. Inaniuma sana mama. Nampenda sana mume wangu.
Basi mwanangu, utapona mwanangu. Hii ni mitihani ya dunia tu. Utapona mama. Na sielewi mwanangu kaelekea wapi. Mwizi ana maumivu kama hivi. Baadaye akae tujadiliane tunafanyaje, lakini yeye bado tu. Basi mwanangu, utapona. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Hii ni mitihani tu ya dunia. Pole mama. Pole sana mwanangu. Najua unaumia sana.
Maumivu makali unayaona. Ingekuwa yanasaidiwa maumivu mwanangu, ningekusaidia.
Shukuru mama. Unanisamini sana.
Haipasi kuonyesha tofauti. Kwa nini unashindwa kuumudu udhaifu wako? Au nikueleweje labda? Unajua fika mkeo mgonjwa na inabidi we na mimi tushirikiane ili tumuokoe mkeo, lakini bado tusikuelewi mwanangu.
Mama, tafsiri ya maneno yako unapoelekea unataka kunitusi.
Sio kama nakutukana, inabidi tumpeleke kwa mganga.
Kufanya nini? Bado unaamini waganga?
Nenga we, nakajangu nenga, aya, nenga mama, nakajangu nenga, aya we, nenga mama, nakajangu nenga, aya, we nenga wiu, nakajangu nenga, aya. Tatizo lake mnalijua?
Ndio tunalijua. Alianguka na ndoo mwisho ikawa hivyo.
Hapana, hilo sio tatizo lake. Tatizo lake huyu amevunjwa kinu na mwanamke mwenzake, kisa mwanaume. Huyo mwanaume anaitwa Ayman, na huyo mwanamke alimvunja kinu anaitwa Zawadi.
Unakoelekea sitaweza kuvumilia. Sitaweza kuvumilia, tutapambana naye juu na chini.
Cha mtu ndo kitamu shoga, upo? Chuma uliona kutu na mtu analiwa na utu bibi, kaja mwenyewe na miguu yake miwili na mimi nikampokea kwa mikono miwili. Upo nyonyo?
Wewe ndo ambaye unamng'ang'ania, tena unamsumbua sana mume wangu. Ngoja nikwambie, wewe kama ungekuwa mwanamke kweli, unajitambua na una thamani, angekuweka ndani. Lakini mpaka kaniweka mimi, kaniona mimi ndo mwenye thamani.
Sasa umebugi sasa. Eti mume wangu anaweza kutembea na mtu kama wewe. Mbona kaja? Ngoja, ngoja, ngoja. Unafikiri nakuogopa? Sikuogopi. Mwanaume wako kaja kwangu kwa miguu yake miwili na nikampokea kwa mikono miwili na ninaye ndani na chochote anachokitaka ninampatia. Jiulize wewe ambaye uliachwa ndani mpaka mwanaume wako akaja kwangu mimi. Upo?
Angekuwa na wewe ndo angekuwa na wewe. Kama mimi siwezi kumnogesha, si ndo angekuwa kwako? Mbona unafanya kazi ya kumsarandia sarandia?
Watu na mili yetu dada, hivi hivi unavyoniona mimi tipwa tipwa, lakini mume wako ninamzungusha kafeni ya panga boy. Upo nyonyo? Sembuse wewe ambaye uliokuwa mwembamba, hauna supu, hauna nyama, hauna kitu chochote, kijusa kimekupauka na kaloreti zako za mkopo.
Hivi wewe ukinitizama mimi kwa zangu naweza nikatumia makao ya mkopo eti viegi vya kuazima? Wewe kama watu wanaazimisha, mbona uendi kuazima?
Nimeviona havina maana na wala havina thamani. Hii ndio rangi halisi na hizi ndio nywele halisi.
Lolote mimi nenda wewe ya kushindwa, ila tafuta wa kwako.
Sasa mganga unatusaidiaje? Maana mgonjwa wetu kama hivyo. Tunategemea wewe utusaidie.
Haina jinsi. Kinachotakiwa huyo mwanamke hawe na huyo mwanaume hata siku moja, ndipo atakaa sawa. Kinachotakiwa ni kuwa makini ili aweze kukaa sawa. Na tena ukichelewa anaweza kaparalyze tena kupoteza maisha kabisa. Kwa ni makini kwa hilo nililowaambia. Tumeelewana? Nenga we, nakajangu nenga, aya, nenga mama, nakajangu nenga, aya.
Baba, mimi siwezi kumsaliti mke wangu eti kisa maradhi. Yule mganga siwezi kuwa na imani naye.
Hiyo imani yako ndogo itasababisha uhai wa mtu upotee mwanangu. Kumbuka maneno ya mganga alituambia nini?
Haina jinsi, haina jinsi. Kinachotakiwa wewe mwanamke, hawe na wewe mwanaume hata siku moja.
Hapana. Hapana mama, mimi siwezi. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi, nampenda mke wangu mama, nampenda. Siwezi kumsaliti mama.
Mungu, najua hii ni mitihani umenipangia mimi, lakini kwa uwezo wako inshallah yote yatapita.
Najua yote umenipangia wewe, na wewe ndio utakayeninyoshea yote haya kwa uwezo wako.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Unaniamini? Najua unaniamini. Ila katika hili naomba uniamini zaidi. Mimi nina maradhi na mume wangu. Nakuruhusu nenda kaupiganie uhai wangu. Hakika ninahisi maumivu makali mno.
Hapana Kulu, usiruhusu kuisaliti ndoa yangu. Na mimi pia nakupenda wewe. Yule mganga tusimwamini, ni mwongo, ni mwongo. Mke wangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Siku moja kwa ajili yangu awe naye milele. Tafadhali kampe ajisikie niweze kuwa imara mume wangu.
Hizo awamu zitatoka wapi?
Nitakuwa na vya kutosha. Najua una hamu sana na mimi, ila utafaidi pindi utakapofanya tiba juu yangu. Nakuruhusu, nakuruhusu mume wangu.
Ndani pako pazuri.
Asante,
Ila asante kwa utamu ulionipa.
asante. Yeye anahitaji kuondoka.
Asante. Nakupenda sana.
Mama, amka basi mama, niangalie mwana mama. Amka. Mama, kwa nini? Unaenda wapi mama? Unaenda wapi? Moja nisubiria mama. Mama amka. Mama. Mama, mama amka. Amka sema mama. Mke wangu kulu, kulu, kulu niangalie. Fumbua macho niangalie ni mimi. Ni mimi kulu niangalie. Niangalie jamani. Mke wangu. Uliniambia niende. Niende kupambania uhai wako mke wangu. Uliniambia niende kupambania uhai wako. Uliniahidi nikirudi nitakukuta imara ili niweze kupata taji langu mke wangu. Mke wangu basi amka. Amka mke wangu, nimerudi kwa furaha. Nilijua nitakukuta ukiwa mzima, nikukuta ukiwa imara. Mke wangu nakukuta hapo chini. Amka basi, niangalie mumeo, niangalie mimi, nimerudi. Amka basi hata unikumbatie. Nimerudi mimi Aimani, nimerudi. Fumbua macho niangalie. Fumbua macho usiniangalie mke wangu, niangalie, nimerudi. Mke wangu nimerudi mama. Angalia, mke nishafanya. Nishafanya mke wangu, choniagiza nishafanya. Nimekutana nini jamani mke wangu? Mke wangu.
Aimani mwanangu, Aimani. Aimani. Aimani, furaha ipo tena mwanangu. Mwanangu mkewa tunaye tena mwanangu. Ah. Mwanangu, bidii yote uliofanya lakini ni bure mwanangu. Mwanangu Kulusumu hatunaye. Jamani mwanangu Kulusumu.
Nitamuona wapi mie? Jamani mwanangu, jamani. Mwanangu. Jamani Kulusumu. Kulusumu nitakuona wapi mimi?
Nimesikia umerudi rafiki yangu. Vipi shemeji anaendeleaje?
Umenishtua.
Nenga we, nakajangu nenga, aya, nenga mama, nakajangu nenga, aya we, nenga mama, nakajangu nenga, aya, we nenga wewe, nakajangu nenga, aya. Tatizo lake mnalijua?
Ndio tunalijua. Alianguka na ndoo mwisho ikawa hivyo.
Hapana, hilo sio tatizo lake. Tatizo lake huyu amevunjwa kinu na mwanamke mwenzake, kisa mwanaume. Huyo mwanaume anaitwa Ayman, na huyo mwanamke alimvunja kinu anaitwa Zawadi.
Sasa mganga, unatusaidiaje? Maana mgonjwa wetu kama hivyo. Tunategemea wewe utusaidie.
Haina jinsi. Kinachotakiwa huyo mwanamke hawe na huyo mwanaume hata siku moja, ndipo atakaa sawa. Kinachotakiwa ni kuwa makini ili aweze kukaa sawa. Na tena mkichelewa anaweza kaparalyze tena kupoteza maisha kabisa. Kuwa ni makini kwa hilo nililowaambia. Tumeelewana? Nenga we, nakajangu nenga, aya, nenga mama, nakajangu nenga, aya.
Unanipenda?
Ndio nakupenda.
Unaniamini? Najua unaniamini. Ila katika hili naomba uniamini zaidi. Mimi nina maradhi na mume wangu. Nakuruhusu nenda kaupiganie uhai wangu. Hakika ninahisi maumivu makali mno.
Hapana Kulu, usiruhusu kuisaliti ndoa yangu. Mimi pia nakupenda wewe. Yule mganga tusimwamini, ni mwongo. Ni mwongo mke wangu, usiseme hivyo. Usiseme hivyo.
Siku moja kwa ajili yangu awe naye milele. Tafadhali kampe ajisikie niweze kuwa imara mume wangu.
Hizo awamu zitatoka wapi?
Nitakuwa na vya kutosha. Najua una hamu sana na mimi. Ila utafaidi pindi utakapoifanya tiba juu yangu. Bila kuruhusu.
Kuruhusu mume wangu.
Pole sana. Ili uweze kurudisha furaha, utalazimika urudi ulipotoka.
Huwezi kurudi alipotoka.
Basi sawa, kama huwezi kurudi uliponyoka. Ila siku moja au kuna wakati utayakumbuka maneno yangu. Mimi naenda.
Mama, napaswa kurudi nyumbani sasa. Nikaendelea na majukumu yangu mengine. Msiba ushatokea na miezi ishapita. Kuna maisha baada ya msiba. Naomba ruhusa yako.
Sawa, nimekuelewa. Lakini ninachokuomba mwanangu, unapofika kule sio ufanye kazi ya kulia, hapana. Cha msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kapitisha shani yake. Ulichokipenda wewe, Mwenyezi Mungu amekipenda zaidi.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Unatarajia kwenda lini?
Hata kesho naweza nikaondoka.
Hello, nafikiri nitakuwa nazungumza na Ayman.
Ndio, ndo mimi.
Nakuhitaji hospitali haraka rafiki.
Okay, sawa.
Ayman,
Umeoa mke wa pili bila kuniambia rafiki yangu?
Mke wa pili?
Yes.
Mbona sikuelewi? Sijaoa mke wa pili. Pia hata mke wangu ashafariki.
Oh. Umezika Iman?
Ndio.
Hase, pole sana.
Asante.
Je, Zawadi ni nani yako?
Zawadi? Sifahamu.
Sio kweli. Anaitwa Zawadi Jongo. Na katika kadi yake ya kliniki katika upande wa jina la mzazi wa kiume imeandikwa wewe, Ayman House Mbaga. Kwa ufupi, tayari ameshajifungua. Kwa tafsiri iliyokuwepo hapa inaonyesha kabisa kile ni kizazi chako.
Naweza nikamwona.
Yeah. Mara kwa mara pindi ambapo wewe unakuja na mkeo hospitalini kwetu ya kupoteza ujauzito, Zawadi pia alikuwa akija hapa kuja kuchukua vidonge. Kiufupi ameathirika. Hata mtoto pia naye ameathirika. Ni kwa sababu tu hakutumia njia sahihi ambayo sisi tunakushauri. Kwa hiyo hata wewe unatakiwa kuchekiwa. Pole sana rafiki yangu. Kwa sasa na wewe ni miongoni mwao. Cha msingi ni kufuata taratibu za afya ambazo sisi tunakushauri, kwa maana sio mwisho wote wa maisha, bali hapa ni safari mpya ya maisha yako mapya. Kwa hiyo unatakiwa kufuata ushauri ambao watumishi wa afya wanakushauri. Kama utaenda tofauti na taratibu ambazo sisi tunakupa, utakuwa na mabadiliko mengine ambayo sio mazuri katika maisha ya watu. Pole sana rafiki yangu.